Bongo Trendy TV.
Of course, I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi ni Soha Kasamalu bin Casanova kutokea ndani ya Bongo Trendy TV. And I hope kwamba unaliona jiji lina moto kweli kweli. Kumekuwa kuna story nyingi mbalimbali and of course last week tulifanya interview na GIGY Money, tupigane story mbili tatu na alifunguka kwamba kwa kipindi hiki hahitaji kufanya tena mahojiano kwa sababu ya pengine changamoto za kimaisha ambazo anazipitia. Tunafahamu GIGY Money hapa kati pia aliingia katika mgogoro na mzazi mwenzake Mojay baada ya kurushiana maneno hapa na pale kwamba hahitaji kwenda kwa mwana mtoto wala hamhudumii mtoto ambavyo anavyostahili. And of course maneno yalikuwa mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao walimuonea huruma GIGY Money, lakini pia Mojay aliweza kujitetea. Ni baada ya vile GIGY Money kusema kwamba wanaume wote, kuna lugha fulani alitumia ya mnyama. Pia Mojay alimwambia kwamba je, babako ni mnyama gani? Je, babako pia ni mnyama huyo? And of course mambo yalikuwa mengi sana. Labda nikurudishe kidogo nyuma. Kuna story ambazo zilikuwepo GIGY Money pengine na Harmonize hawako sawa, kuna watu walikuwa wanahisi hivyo. Ni baada ya GIGY Money kuwa anafanya kazi na kwa ukaribu mkubwa kabisa na wasanii wa WCB. Tunazungumzia Diamond, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Lavalava. And of course kama mwaka juzi GIGY Money alitoa ngoma na Lavalava. Nakumbuka Prince Dully Sykes, mfalme wa Bongo Flava, aliweza kuisifia na alisema kwamba GIGY Money kwa mara ya kwanza ameweza kumfurahisha kwenye hiyo collaboration. Hizi ni story nyingi sana ambazo tunazo juu ya GIGY Money, lakini ngoja nikupe hii moja, ni kwamba baada ya tamasha la Harmonize kulitangaza Afro Caravan East ambalo linatarajia kufanyika hivi karibuni katika mwezi Machi. Ni tamasha ambalo litatumia siku mbili. Inawezekana East Africa ni tamasha pia ni kubwa sana ambalo linafanyika, na kwa Harmonize linakuwa ni tamasha lake kubwa la kwanza kuliandaa, and of course anakutanisha wasanii mbalimbali kutokea nchi mbalimbali. Tunazungumzia Nigeria, Kenya, Burundi, mataifa mbalimbali, and of course inakuja kitu ambacho kitaleta heshima kwa nchi yetu. Sasa kutokana na hili tamasha pia kulikuwa kuna mambo mengi, ni baada ya Darasa pamoja na Juma Jux kuwekwa mwanzoni, and of course kulikuwa kuna maneno pale na pale kwamba why umetuweka, lakini management zetu hazifahamu. Darasa alisema hivyo, lakini pia Jux alisema hivyo, lakini pia Jux aliweza kumuomba kwamba Harmonize amtoe kwenye tangazo lake, and of course baadhi ya watu walijua kwamba pengine wapo katika beef. Sasa leo bwana tumeona Insta story ya msanii Harmonize Jeshi aka Tembo akimposti GIGY Money, huku GIGY Money akiwa yupo pamoja na Mchopa ambaye ni manager wa Harmonize, assistant manager, na mara nyingi ukimhitaji Harmonize lazima utamcheki Mchopa. Na katika hiyo Insta story ambayo aliposti ni Harmonize, ni GIGY Money yuko na Mchopa wakishika karatasi ambazo ni kama mkataba juu ya hiyo show, na Harmonize akaenda mbali zaidi akaposti kwamba siku zote anathamini jitihada za mtoto wa kike na akamwambia karibu sana sister GIGY Money. Kwangu mimi nikasema wow, ni amazing. Tamasha la Afro Caravan pengine likakutanisha wasanii mbalimbali ambao pengine watu walikuwa wakizania kwamba GIGY Money na Harmonize hawako sawa, lakini tunamuona GIGY Money yupo, na hii inaashiria kwamba nowadays GIGY Money yuko tayari kufanya biashara na msanii yoyote, tofauti na watu jinsi ambavyo walikuwa wakimzania kwamba yeye yuko karibu na wasanii wa Wasafi, pengine atafanya tu matamasha ya wasanii wa Wasafi, lakini hii imeenda mbali kidogo. Tunamuona GIGY Money yuko katika tamasha la Harmonize. Kuna baadhi ya watu watajiuliza vipi imekuwaje, lakini GIGY Money siku zote amekuwa kwamba ni mtu akisema kwamba hana tofauti na msanii yoyote. Even alikuwa na tofauti na Alikiba kipindi fulani cha nyuma, lakini amesema kwamba amemaliza, yupo cool, hana shida yoyote na msanii Alikiba. And of course kama ako tayari Alikiba kufanya naye kazi atafanya tena kazi, lakini kikubwa ni hili, mtu angalie katika hili tamasha GIGY Money yupo, na mwanzoni tukaona post GIGY Money akiwepo katika hili tamasha, ina maana kuna wasanii wengine watakuwa surprise. Sasa mimi natumaini kwamba pengine kutakuwa kuna shamra shamra ya GIGY Money na Harmonize, ile vibe la watu wamemiss GIGY Money kupanda kwenye stage. Na tunafahamu Harmonize ashawahi kumtaja GIGY Money katika nyimbo mbalimbali kama Kainama and of course ngoma ya Inde ambayo Harmonize alishirikishwa na Dully Sykes. Mule ndani mrembo GIGY Money alikuwepo. Kwa maana bado ni watu ambao wana communication nzuri, lakini pia wana chemistry nzuri kwenye kazi. So tutegemee vipi na mabifu yao yameisha, ama kama kwa kuna ugomvi umeisha, tutegemee vitu vikubwa kabisa. So kwetu sisi tukaona sio mbaya tukustue kwamba hii story bwana ni ya kweli kwamba GIGY Money ataperform kwenye tamasha hilo la ambalo Harmonize ameliandaa. Ni tamasha kubwa kweli kweli. So kama wewe pia ni mfuatiliaji wa tasnia ya burudani, unakaribishwa kwenda kulifuatilia hilo tamasha, and I hope kutakuwa kuna wasanii wengi. Na kikubwa zaidi bwana, ni tamasha ambalo pia linafanyika ndani ya siku mbili, anazungumzia Ijumaa na Jumamosi. Hebu just imagine vibe la watu watakao kuwepo, na Harmonize ameweka utaratibu mzuri kwenye kukata tiketi, so tutegemee vibe kweli kweli, maana tamasha ambalo linasubiriwa na watu wengi. Na Harmonize alisema kwamba atatoa ngoma ambayo itatikisa kweli kweli kwa ajili ya kusindikiza kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo story ndio hiyo bwana, GIGY Money rasmi ataperform kwenye tamasha la Afro Caravan ambalo limeandaliwa na msanii Harmonize, na kuna surprise kubwa. Alituambia kwamba amepata taarifa ambazo ni sahihi kwamba kuna msanii mkubwa ni miongoni mwa mabrother zake pengine ambaye ashafanya naye kazi huenda akaperform. Sasa hatujui, je, ni Burna Boy atakuwepo? Maana Burna Boy na Harmonize tunafahamu ukaribu wao ni mkubwa bwana, wana ukaribu mkubwa kweli kweli. At that time kati Harmonize anashiana maneno na famous boss wake Diamond, nakumbuka Burna Boy alimposti Harmonize baada ya siku mbili. Kwa hiyo kuna mengi ya kuyasubiri siku hiyo, mimi naye hatufahamu, pengine itakuwa ni surprise kweli kweli. Tamasha litakuwa kubwa, litafanana. Kuna story hapa mwenzangu amenisaidia kwamba Harmonize atatoa nyimbo tarehe 4 na Diamond pia atatoa cover na jina la EP yake. Bwana, hapana kama mje pashikiki hivi siku hiyo. Kutakuwa kuna moto kweli kweli. Mimi jukumu langu ni moja tu, kutafuta zile interviews ambazo tutakuwa tunazihitaji kwa wakati huo, mimi nitakupatia. So kaa tayari kwa vitu vizuri. So Bongo Trendy tupo kwa ajili ya kukupatia. Bwana, mimi naitwa Kasa Malo bin Casanova na hii ni Bongo Trendy TV. Usiache kutufuatilia, usiache kusubscribe kupata habari zetu kabisa, habari ambazo zina uhakika. Tunasema hivi, za ndani kabisa, za ndani kabisa huwa zinapatikana ndani ya Bongo Trendy TV. Chitu.
Bongo Trendy TV.